Na kwingineko, biashara zilifungwa na shughuli kutatizika baada ya wafuasi wa Azimio kufanya maandamano mjini Migori wakipinga ongezeko la gharama ya maisha. Maandamano hayo yanakuja siku mbili baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya mkutano kaunti hiyo akipinga serikali ya William Ruto na kuitaka kupunguza gharama ya maisha. Kama anavyoripoti Brian Amwai, maandamano sawia yalishuhudiwa kaunti ya Nyandarua huku zikiwa zimesalia siku 6 kabla ya kuanza rasmi kwa maandamano ya upinzani katikati mwa jiji la Nairobi.
Shughuli ya uchukuzi ilitatizika na biashara nyingi kufungwa baada ya wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kufanya maandamano mjini Migori. Waandamanaji hao walifunga barabara kuu ya Migori kuelekea Hispania na kuwalazimu waendeshaji magari kutafuta njia mbadala. Waandamanaji hao wanalalamikia gharama ya juu ya maisha na kuitaka serikali kushughulikia bei ya bidhaa muhimu.
State House. Leo tumeanza, ikifika tarehe 20 tunakuja hapo vile baba ataingia State House, sisi ndio tunajua. Tunasema mambo ya unga lazima irudi chini. Hatuwezi kaa njaa na hii nchi yetu. Tunatoa tax. Mambo ya IEBC tunasema wachana nayo. Mambo ya kufungua sava lazima ufungue. Kama unajua ya kwamba umeulishinda, fungua sava tujue wewe ni president ama wewe ni nani. Na tunasema without Raila no Kenya.
We are, as Migori people, we are doing zoezi. This is just an exercise. We are coming for you in Nairobi, Mr. Rigathi. We want to meet you personally. Mr. William Ruto, kindly open this server if you know you won this election. And if you can't open it, we are going to get into the State House as the people of Kenya with the sovereign power in our hand.
Mimi kama Winnie wa Migori, kama Martha, mimi ni Martha ya Migori. Hatutaki mambo ya bottom up. Eti unataka eti matako ikue juu na kichwa ikue nyuma. Hiyo maneno hatutaki mambo ya bottom up. Tunasikia njaa, wamama tunaumia. Hata mimi nimebeba hapa sufuria. Unga, bei ya unga imeshinda bei ya sufuria.
Aidha, maandamano kama hayo yalifanyika katika kaunti ya Nyandarua na kuongozwa na mshirikishi wa Azimio eneo hilo Dickson Manyara.
Tunasema sava ifunguliwe. Hakuna sava ilifunguliwa, barua iko na tunataka kujua ni nini iko ndani. Kama UDA walishinda, waitane asubuhi, ifunguliwe kila mtu aone, tuachane na hiyo maneno. Kama kwa sababu wanajua hakuna kitu walishinda, ndio kusudi wanalialia isifunguliwe. Lazima ifunguliwe na ni lazima ifunguliwe.
Tumeumia sana. In fact, tangu Ruto achukue hii kiti uongozi ya upresident, maumivu ndio imekuwa mengi. Sisi kama wamama hata tunashindwa kuzaa. Mzee akikwambia tuende, unataka mtoto, unamuuliza akikuja nimpee nini? Pali tumefikia tutaweka blanketi kwa jiko, tuambie watoto gojeeni hii nyama ichemke. Ili hali unajua yeye mwenyewe ni blanketi. Aliahidi ati akikalia kiti kila kitu itashuka. Saa hizi hakuna kitu inashuka, ili hali inapanda. Tumeumia kabisa kama Wakenya. Yeye alisema gasi itaanguka. Swali langu ni gasi ikishuka tutawekelea maji tupea watoto wakunywa ama tutapika nini? Gasi imeshuka, unanunua gasi ni vizuri, unawekelea nini? Unapika nini?
Maandamano hayo yanajiri kufuatia wito wa viongozi wa Azimio kuwataka Wakenya kumiminika barabarani kushinikiza serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha na kufunguliwa kwa seva za IEBC miongoni mwa masuala mengine. Maandamano kama hayo yanashuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti nchini, huku Azimio ikiendelea kurai Wakenya kujitokeza kwa wingi tarehe 20 mwezi huu kuandamana katikati mwa jiji la Nairobi. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.